Raha sana. Mimi nawasemea, kama ni uongo mtasema huko mama hilo sio. Wanaume wanapenda mke ndiye amhudumie. Yaani mama upo tu na huna kazi, lakini msichana mimi nawaitaga Lea. Lea ndio anashughulika. Wanajisikia vibaya. Na kama una mabinti zako, unachofanya kitakuja kukuliza baadaye. Mabinti hawa ndio maana mimi kama siwafahamu watu huwa siendi kufundisha mafundisho hayo ya ndoa kwa binti wanaoolewa. Kwa sababu siku moja tu itamsaidia. Yale ninayomwambia siku moja wakati hakuona kwa mama yake akifanya kwa baba yake, atayafanya. Sio rahisi. Kwa hiyo mama mwenye binti angeishi kumfundisha binti yake kuwa mke mwema kila siku. Anavyoongea na mumewe, anavyoandaa chakula, anavyopamba nyumba yake, anavyofanya. Yaani kila kitu mtoto anajifunza. Wababa wanapenda uhudumie mwenyewe. Mhudumie mwenyewe mume wako. Fua nguo yake uinyooshe. Kwa nini uinyooshe mwenyewe? Inawezekana kifungo kimekatika. Na siku ya hapo anavaa baba kifungo kimekatika. Anakutana na watu njiani ndio anamwambia, samahani, samahani baba. Nani zipu imeharibika. Ni aibu kiasi gani na nyumbani ana mke. Na kuna wengine hata hajui mume wake anavaa nini. Yaani mume nguo anajitafutia mwenyewe. Lakini mama yupo na hana cha kufanya, yupo tu. Unajua unachofanya? Kinachowafanya muwe karibu ni zile huduma unazompa. Ndizo mnakuwa karibu. Kwa hiyo kama zile huduma zikiondoka, Mungu anasema mimi ndiye msaidizi. Kwa ajili ya dhambi wanawake tukasema okay, mimi ni msaidizi wako. Usijali, na mimi nakuletea mwingine. Kwa hiyo nachukua msaidizi mwingine anaitwa Lea, nampa mume wangu. Kwa hiyo mume wangu anakuwa na wasaidizi wangapi? Wawili, mimi na Lea. Alafu Lea ndiye anafanya kila kitu. Mimi ananibakishia moja tu. Lile moja lenyewe nalo wala siliwezi. Masimango tele na chemsha chemsha ovyo ovyo. Alafu ndoa inaharibika, unasema kwa nini inaharibika? Kwa nini siharibike kama huitunzi? Kwa sababu ni kitu chema, ni lazima ukitunze kwa heshima. Mama, hudumia mume wako wewe mwenyewe, hudumia watoto wako wewe mwenyewe. Huwa naumia asubuhi, unakutana na watoto, mtoto kifungo kimekatika na mama yake nyumbani, mtoto anaenda shuleni nguo chafu. Mimi huwa naita wazazi, na akija mama unaona kabisa kwamba kichwani hazimo. Sasa huyu yuko sekondari, mimi ndio ningemfulia. Unaona hazimo. Yuko sekondari, si bado ni mtoto, si anatakiwa aelekezwe? Ulikosea, ungemuelekeza tangu nasari. Akifika standard 3, standard 2, anafua nguo zake vizuri zinatakata. Akija kuingia sekondari umwambie tena kufua nguo, lakini ulimuacha mpaka sasa ameingia sekondari, hawezi kufua, bado ni mchafu. Akina baba, mwanaume anapenda mke mwenye marafiki wanaoeleweka. Yaani wakina baba wanapenda kwamba ukimwambia ni Mama Urio anakusalimia, Mama Urio ni rafiki yako? Ni rafiki yangu. Wanajisikia vizuri. Wanajua katika urafiki wenu kuna maneno ya maana atakupa. Sivyo baba? Lakini rafiki zako wewe ndio wale wa kuvaa nguo za uchi, wale ambao hawana adabu, unajidhalilisha na wanaume wanajisikia vibaya kuwa na rafiki wa namna hiyo. Lakini pia muda wetu umeisha, mengine nayaacha. Mwanaume anapenda kuwa na mke ambaye yuko well organized. Yaani mwanamke ambaye mume akiuliza ile dayari yangu iko wapi, mama unaijua hata kama kungekuwa na giza, unajua ilipo. Mwanamke ambaye kila kitu chake kipo mahali pake. Kila kitu kiko mahali pake. Baba anatafuta vitu mpaka anachoka. Tai yangu iko wapi? Unapowekaga sasa, angekuwa anajua angekuuliza jamani, kila anachouliza unamjibu in short. Wanapenda mwanamke ambaye yuko well organized kama jina letu lilivyo. Sisi ni woman, well organized man. Na ndio maana wenzetu hao ni man, lakini sisi tumeongezewa kitu cha maana. Ni man ndio, lakini man ambao wako organized. Mungu atubariki sana kwa jina la Yesu, amina. Leo ni zamu ya wakina baba, sogea mbele tuombe.
Baki wavulana, wababa waliooa ndio nawataka mbele waje tuombe. Wavulana ndio wakae, maana wao tulishaomba. Basi tusimame na huko pia tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, wewe ni Baba kwa kuwa umetuumba, na wewe ni Baba kwa kuwa umetukomboa. Jina lako litukuzwe. Jioni ya leo tunakurudishia sifa, heshima na utukufu, maana unastahili. Tunakuabudu wewe peke yako uliyetuumba kwa mfano wako. Jioni ya leo tunakuja mbele zako tukikushukuru kwa ajili ya zawadi ya waume uliotupatia maishani. Baba, asante kwa ajili ya waume zetu. Wako wanaume hapa mbele wametoka, mfano wa waume wengine ambao hawapo leo. Ninawakabidhi mikononi mwako. Ninakuomba Baba, ulinzi kutoka mbinguni ukawazunguke, wema wako ukawazingire, Roho wako Mtakatifu akajae kwa wingi mioyoni mwao. Teta na wanaoteta na wababa hawa, na upigane na wanaopigana na wababa hawa. Wabariki kwa baraka za rohoni na baraka za mwilini. Baba, wabariki kiafya, wabariki kiuchumi, kila nyanja wabariki. Bariki kazi za mikono yao, bariki familia zao. Wasaidie kusimama imara na kutegemeza familia zao kiroho. Baba, wape amani mioyoni mwao. Warudishie upendo waliokuwa nao wakati wameoa. Ule upendo uliokuwa unawaka mioyoni mwao, warudishie tena sasa na wema wako. Baba, ikiwa yuko baba ambaye mke wake ni mwiba kwake, Baba, tunakuomba mrekebishe mama huyo kwa upendo, ili mama huyo akawe chanzo cha furaha kwa mumewe na kwa familia. Jioni ya leo sote tunajikabidhi mikononi mwako. Tembea pamoja nasi na ukaturudishe tena kesho. Ndivyo tunavyoomba, ni katika jina la Yesu, jina lenye nguvu na mamlaka yote. Amina.
Wakati huu tunaenda kuwasikiliza Ushindi Trio kwa wimbo mmoja. Baada ya hapo tutafunga na kwenda kwenye meza ya chakula. Wakati Ushindi Trio wakiwa wanaimba, kuna karatasi zimepita hapo kwetu. Tafadhali karatasi hiyo andika jina lako. Kama hujaolewa au hujaoa, andika jina lako. Mfano mimi hapa naandika jina langu kamili, usiandike au Rebeka kuandika Rebeka peke yake. Andika na Ubini kwa sababu majina huwa yanafanana. Lakini kama nyie ni familia, basi mtu mmoja aandike kwamba familia, mfano familia ya Bavo Junus, inatosha. Na baada ya hapo karatasi hizo ukishaandika utanipa mimi hapa. Tukiwa tunatoka pale nje utaokota karatasi moja, na yule utakayemwokota huyo ndiye utakayemnunulia zawadi siku ya Jumamosi, na tutakuwa tukikabidhiana hapa zawadi hizo. Lakini pia kama hautakuwepo siku ya Sabato usiokote wala usiandike, kwa sababu usije ukaletewa alafu haupo. Hakikisha siku ya Sabato unakuwepo, ndipo uandike jina lako na pia ndipo uokote karatasi. Kama hautakuwepo usiokote.
It is settled, I am certain in my heart and in my mind. I will cross the glory curtains and I'll leave this world behind. I will stand with the immortal, with a happy land in view. Then I'll journey through the portals down the golden avenue. I'm gonna live some glorious morning, yes I am, yes I am. I'm gonna cross the chilly Jordan, yes I am, yes I am. Though the water is deep and the river is wide, I'm gonna stand on the other side. I'm gonna live in heaven For the call. I have made my reservation through the one who paid it all. Not by mighty, not by power, but in Christ and Christ alone. I'm leaving any hour, praise the Lord, I'm going home.
I'm gonna live some glorious morning, yes I am, yes I am. I'm gonna cross the chilly Jordan, yes I am, yes I am. Though the water is deep and the river is wide, I'm gonna stand on the other side. I'm gonna live in heaven someday, yes I am, yes I am. I'm gonna live some glorious morning, yes I am, yes I am. I'm gonna cross the chilly Jordan, yes I am, yes I am. Though the water is deep and the river is wide, I'm gonna stand on the other side. I'm gonna live in heaven someday, yes I am, yes I am. I'm gonna live some glorious morning, yes I am, yes I am. I'm gonna cross the chilly Jordan, yes I am, yes I am. Though the water is deep and the river is wide, I'm gonna stand on the other side.
I'm gonna live in heaven someday.
I'm gonna live in heaven someday.
I'm gonna live in heaven someday.
Yes, I am. I'm gonna live some glorious morning, yes I am, yes I am. I'm gonna cross the chilly Jordan, yes I am, yes I am. Though the water is deep and the river is wide, I'm gonna stand on the other side.
I'm gonna live in heaven someday.
I'm gonna live in heaven someday.
I'm gonna live in heaven someday.
Yes, I